Kudharau ndoto ya mtu ni mwiko jamani. Kama tulidharau, tulitukana, tulisema kwa Wema Sepetu kwamba hatopata mimba, lakini ona tumeumbuka. Kwa hiyo pia hata kwa Harmonize ndoto yake, ndoto ya gari yake ni kumiliki Ferrari. Kwa hiyo kuna Mtanzania ambaye anaweza akajitokeza akaamini kwamba Harmonize hana ndoto hiyo na hawezi kufanikisha, hana pesa hiyo, labda maisha yake ni ya kawaida. Ukiangalia, yani ukienda kwenye kufuatilia thamani ya gari ya Ferrari jamani, unaweza ukakata tamaa na kusema kwamba Harmonize uwezo wa kumiliki gari aina ya Ferrari itakuwa ni changamoto kama ameshindwa kumiliki Rolls Royce Cullinan ya 2021 ambayo ina thamani ya bilioni 2.4, ama ameshindwa kumiliki Rolls Royce Ghost ya 2009 ambayo Rayvanny anayo ya milioni 450. Jamani, je, kwenye Ferrari ataweza? Na ndio maana Harmonize kwenye ishu ya magari kidogo amekuwa yupo nyuma nyuma. Yani kwa sasa Watanzania, yani kwa wale mastaa ambao wanajivunia kuna magari ya thamani ni Diamond Platnumz, kuna Nandy ambaye ana G-Wagon ya milioni 800, kuna Porsche Queen, kuna Rayvanny na pia mwanadada pia Hamisa Mobetto baada ya kununuliwa na Stephane Aziz Ki, pia G-Wagon ambayo ina thamani zaidi ya gari la kakangu Harmonize hapa ambaye kwa sasa anajitafuta kwa kuwa yeye ana Land Rover ambayo pia ina thamani ya milioni 350. So tuendelee kumwombea atimize ndoto yake ya kumiliki new Ferrari na kuileta hapa nchini Tanzania, kaka Rajabu.